Naona nilipofikia hapa inatosha kabisa. Kwanza nimechoka. Alafu na kiu cha maji. Alafu jua lenyewe limeshakuwa kali sana. Acha niondoke, nishikipande. Nitakuja kumalizia kesho.
Baizala. Baizala.
Ah, mzee wangu. Shikamoo.
Mahaba. Kijana wangu, hebu nisaidie 200 kwanza nikanywe kahawa.
Mzee wangu. Yaani hapo unavyoniona ndo nimetoka shamba. Hapa nilipo nipo mtupu kabisa. Sina hata shilingi 50. Ila kabla unaelekea rodi na unasema unataka shilingi 200 ya kahawa, nenda kwa yule mzee, mwambie akugee kahawa, alafu mimi nitakuja kulipa.
Tatizo vijana wa kijiji hiki hamuelewi wazee. Kwa hiyo kuanzia nyinyi vijana mpaka wazee wa kijiji mtafanya kitu kibaya. Mwenyekiti, mimi nimekuja kwako na jambo nataka kukuambia. Kuna kijana wako nimemwomba 200 tu ninywe kahawa. Kwa hiyo ameninyima. Sielewi ana tatizo gani.
Huyo haja kunyima. Aiza ametumwa au anaenda kuwanunulia unga watoto wake. Sio kama amekunyima. Sijui unanielewa?
Magumu gani nimekuta kashika pesa kabisa anachezea hivi. Kumwomba mimi shilingi 200 tu ndio imekuwa atanipa mimi utajiri. Hao vijana mbona wanadharau sana watu? Au hanitambui mimi kama mimi? Ninachokuomba waite vijana wako uwaeleze. Hizi tabia mimi sizipendi. Kwa nini tunadharauliana hivi? Naona umenielewa mwenyekiti?
Sawa, mimi nitawaita vijana wangu, nitawaeleza aliyekunyima wewe kahawa na wengine wote nitakueleza, nitawaelezea ili wakujue kama wewe ndio mzee wa hapa kijijini. Na wewe nafaa kuogopwa na kuheshimiwa. Sijui umenielewa?
Kwa hapo nimekuelewa. Hakuna tatizo.
Lakini mzee Puga, saizi wakati mgumu, unavyoona wewe unakosa na vijana nao pia wanakosa.
Mbona kama uko sawa?
Ni kweli mke wangu, sipo sawa. Yaani siko sawa kabisa kwa sababu kuna kitu ambacho kimenichanganya katika ubongo wangu.
Nini tena?
Yaani huwezi amini. Yaani nilipokuwa nimetoka shamba, nimekutana na mzee Puga. Akanisimamisha. Akaniambia nimgee 200 ya kahawa. Lakini kama unavyojua mimi mume wako, nikienda shamba siendi na hela. Yaani siendi hata na shilingi, ni panga na jembe. Panga lenyewe nililiacha nienda na jembe tu. Haya, mimi ambaye pia kumgea nitaitolea wapi sasa? Na sio nimemnyima, nilikuwa sina. Kuna maneno makali ambayo kaongea hadi mwenyewe nimestuka, nimeogopa.
Kwa nini wewe ukose afu vijana wapate? Usio unapenda sana kuwatupia lawama watoto. Sasa hivi kazi nyingi za kufanya. Kuna vibarua vya kukata ufuta, kuna vibarua vya kufikia mikorosho. Na wewe nenda kafanye kazi hiyo. Wewe una uzee gani ushinde kufanya kazi hiyo kila siku unawatupia lawama watoto? Kwa sababu gani?
Kwa hiyo mwenyekiti, nililozungumza hapa yote kumbe hapa nilikuwa na umeshafikia tu kunisalau kiasi hicho.
Na sisi tulishakuchoka.
Kwa hiyo unaungana nao vijana, si ndio?
Siungani nao ila na mimi nimeshakuchoka. Kila siku lawama na watoto kwa sababu gani? Au una sababu nao hao vijana?
Sawa. Kwa hiyo ulioniambia, basi nashukuru, asante.
Unajua maneno yenyewe aliongea ni maneno gani? Eh?
Maneno gani hayo?
Kwanza nilimwambia hivi, mzee Puga, kavile unaenda rodi, mimi naenda nyumbani nimetoka shamba. Wewe nenda rodi, kamwambie yule mzee akupatie kikombe cha 200. Mimi kutoka nyumbani lakini nakuja rodi, nitakuja kumlipa. Lakini maneno aliyoongea acha tu. Yaani kasema kwamba sisi vijana tunadharau, na yani sio vijana tu, kijiji kizima kwamba tunamdharau, na kuna kauli kaiongea kwamba sisi atatuonyesha.
Kwa sababu ya 200 ndio kaongea maneno yote hayo?
Ndiyo mke wangu, na ndio maana unaona hapa nilipo mume wako na mawazo sana na stress na naogopa.
Acha naye bwana mume wangu. Sawa?
Sawa mke wangu.
Hodi. Hodi.
Karibu baba, nipo huku.
Hodi.
Karibu baba.
Asante.
Hatari kweli. Mama, mimi nimekuja. Kinacholeta hapa nimeleta mashtaka. Hawa vijana hapa hawamuelewi mtu mzee wala nini. Kwa hiyo nimeomba shilingi 200 nikanyuka, hao wameninyima.
Wamekunyima?
Eh, wameninyima.
Hivi hakujua kama Puga Pugani babangu akunyima wewe 200 leo?
Sijui kama vipi hawanijui. Sababu hata mwenyekiti nilimfuata, nikamweleza taarifa kama hizi. Lakini mwenyekiti alichonijibu anajua mwenyewe. Manake anashirikiana nao vijana wake. Yaani nilivyoona ili jambo lilikuwa limeniuma, nikaona nije nikueleze mwanangu. Naomba ulishughulikie hili swala.
Yaani baba hilo niachie mimi. Na nasema babangu hilo sitoliachia hata dakika hii. Yaani nitapambana nalo na nitajua kwa hali na mali mpaka nilimalize ile swala. Yaani mimi yaani babangu akunyima 200 leo wewe? Hapa kijijini kukunyima wewe 200?
Yaani vijana wabaya sana.
Sitokubali babangu. Yaani sitokubali. Lazima ili nilimalize na nitalifanya kila aina mbinu na kwa mikono yangu nitapambana babangu nitalimaliza. Niachie mimi.
Kama utapambana kuhusu hili swala, nitafurahi sana mama.
Niachie mimi baba.
Sasa mwanangu, mimi sina muda mrefu. Kwa sehemu nakwenda. Nikaamua kwanza nipitie hapa nije kukupa hizi taarifa alafu nielekee na safari yangu.
Haya baba. Ila babangu kuhusu hilo, wewe niachie mimi mwanangu, nitalimaliza.
Kwa hiyo mimi
Nitajua nafanyaje mpaka nalimaliza hili swala. Baba usijali.
Sawa mama.
Maisha wanijui vizuri, watanijua vizuri mwaka huu. Sitokubali kumwacha babangu anadhalilika hata kidogo.
Hodi. Mwenyekiti.
Oh.
Njoo mamkwe.
Umekuja?
Nimekuja.
Niko nakutafuta kweli kwa kuba na uji. Umekuja na nafsi yangu imefurahika.
Nimepata taarifa zako ndio maana nimekuja.
Sasa nakutuma, kawaite vijana wenzako wote unaojua vijana katika kijiji hiki. Kesho na mazungumzo nao.
Sawa mama, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Sawa.
Haya. La mgambo, la mgambo. La mgambo likilia, basi ujue kuna jambo hapo. Wale vijana wote katika kijiji hiki cha Nyatanga mnahitajika kesho asubuhi na mapema saa 4 tufike pale kwa mwenyekiti. Anahitaji vijana wote kwa ajili ya lile jambo letu linalotusibu la something now. La mgambo likilia, basi ujue kuna jambo. Vijana wote katika kijiji hiki cha Nyatanga kesho asubuhi na mapema muda wa saa 4 inatakiwa tufike pale kwa mwenyekiti kwa ajili ya kujadili lile jambo letu linalotusibu la something now. Apataye taarifa hizi amwambie na mwenzie.
Nashukuru mmeniitika vijana wangu. Lakini mbona mmekuja wachache? Kijiji kizima naona vijana ni nyinyi tu peke yenu.
Ni kweli mwenyekiti, unachokisema ni sahihi. Lakini vijana wenzetu wameenda kijiji jirani.
Kuna nini?
Kuna msiba umetokea. Kwa hiyo Tukaona sisi tuje imradi tuje kuitikia wito. Ila siku itakayofuata na imani watakuwepo hapa katika kikao.
Sawa, nimekusikia. Lakini ujumbe nitakufikishia na nyinyi mtaanza kwa kusikia. Hapa amekuja mzee Puga wa Pugani. Kuja kuniletea malalamiko kuhusu nyinyi vijana. Mnamdharau, amheshimu. Mnamdharau nyinyi vijana wa hapa. Wote nyinyi mnamdharau. Na yule mzee hatakiwi kudharauliwa.
Aka mwenyekiti, hapo kwenye kumdharau na kumjeuri mimi mtoto wa watu. Aka ila huyu mwenyekiti, huyu hiyo tabia anayo.
Wewe ndio mwenye madharau. Na wewe unaonekana kabisa. Na nyinyi vijana wengine wote msiwe kama huyu. Si mnaona mambo yake anavyotibua tibua. Ninachokufikishia ni ujumbe, nendeni mkaambie wenzenu, msiende kumdharau yule mzee. Yule mzee ni hatari. Eh?
Sasa wewe mwenyekiti huyu mbona tangu aje huyu amefanya nini kwani?
Mwenyekiti, kama mfahamu huyu kijana utahangaika sana na utateseka kabisa. Haya, anakuja kukuru kukuru, anasema kwamba mimi nadharau na kejeli. Haya, kejeli zangu zipo wapi?
Sawa, nimekusikia. Wewe kijana, naomba unisikilize kwa makini. Katika kijiji hiki mimi sitaki fujo wala sitaki dharau. Na sitaki mumdharau yule mzee. Yule mzee atakufanyeni kitu kibaya, shauri yenu. Nadhani mnamfahamu mzee Puga.
Ndio tunamjua. Na hapo katika ujumbe tutafanyia kazi bila.
Sawa. Nendeni na mkiona wazee sio Puga tu peke yake, wote.
Ila umwambie sana huyu. Huyu. Mimi huyu namjua vizuri mwenyekiti. Mimi hapa niko naenda huko. Ila nikirudi tena baadaye. Huyu. Huyu.
Naomba nisikilize ninachokiongea. Sio huyo tu peke yake, pamoja na wewe vile vile unadharau. Wenzako wamenyamaza kimya, wewe ni mdomo tu muda wote. Kwa hiyo nakuombeeni msiwe kama kijana mwingine anaondoka. Na nyinyi akina dada kwa mnanisikia nilichokiongea?
Sawa, tumekuelewa.
Sawa, mimi nafunga kikao. Ila mkayazingatie ninayokuambieni.
Sawa.
Jina langu ni Mwata.
Ndio mkuu.
Yaani kuna tukio limenikera sana. Baba yangu amedhalilishwa sana hapa kijijini. Sijapenda hata kidogo. Baba yangu mimi kunywa 200. Haiwezekani.
Ni nani asiyejua kwamba baba yako ndo mkuu katika hii himaya? Na ni nani ambaye analeta dharau? Ajui kwamba mzee Puga Pugani ndo mfalme katika hii himaya?
Ni vijana kijijini hapa, wadogo wadogo. Nataka mwashughulikie vijana. Wanijue mimi ni nani na yule mzazi wa nani. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Nyamshati.
Naam mkuu.
Nakupa kazi hii. Nataka uifanye hii kazi Nyamshati, na kutegemea.
Mkuu, kuwa makini sana Nyamshati. Maana kila tunapoenda kufanya matukio yetu anakuwa na janaba. Kingine, kila tukiingia ndani, badala ya kuchukua nywele na kucha, yeye anataka kushenyenta.
Lakini mkuu, ni upili tunanibanaga. Ila mkitaka nisende hivyo, mtafutieni mtoto mzuri na mkali kabisa.
Upwiru Nyamshati, kuwa makini, utauponza.
Mkuu, mwambie tu abadilishe maneno yake. Naongee ipasavyo. Anavyoongea sio kama namuogopa. Nitakuja kumfanyia kazi muda si mrefu. Sitaki masiala kabisa.
Ila Nyamshati usirudie siku nyingine.
Lakini mkuu, nina swali kidogo. Tulikubaliana iti kwa tipwa vivu la nya nituletee mafuta ya ndege nikageme kwa wanaume huko mtaani, lakini mpaka sasa hivi hakuna lolote lilofanyika mkuu, na mapipa yote yamekwisha. Tunafanyaje?
Bonge, umesikia?
Yako wapi hayo mafuta?
Nitaleta mkuu.
Mkuu, hayo mafuta ndio tunayohitaji sana katika kazi yetu. Bila mafuta tutaweza kwenda. Kwa sababu tukienda kama tunavyoendaga itakuwa matatizo juu yetu. Chengine, hiyo kazi ya kugawa mafuta bora ungempa Toni. Naona angekuwa ashafika.
Bonge, unataka ulete haraka sana. Umeelewa?
Sawa mkuu.
Mkuu, haya mazingira sio salama kabisa. Na saizi ni mchana. Ni vema tukajiandae na kikao kwa ajili ya usiku. Kwa kuwa kila mtu shamba majukumu yake ya kazi, tukutane muda wa kazi.
Zingatia nyashati.
Ndio mkuu.
Wewe tulia. Tulia wewe. Wewe tulia. Toa. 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 Fanya faster. Afu juu unazingua. Hela iko wapi? Unazingua ujue. Afu unazingua ujue. Wewe. Shamba kweli. Anatembea usiku wote ana simu tu shamba kweli.
Niambie shoga yangu.
Poa.
Mbona sasa hivi umeadimika shoga yangu?
Nipo mambo ya biashara tu kuhangaika hangaika.
Una udada na shoga yako?
Najua tena tunahangaika kuuza biashara tupate mlo.
Ah, niambie ndugu wangu.
Nikwambie sasa shoga yangu.
Niambie shoga yangu.
Nimetoka zangu kwenye mihangaiko ya kuuza biashara zangu tena. Si nimekutana na mtu njiani kanikaba.
Nikabwa? Na nani?
Hata simjui. Ndio kwanza nimemuona jana.
Hivi hali hapa kijijini itaisha lini? Yaani kila siku matukio, kila siku matukio shoga yangu. Kwa sababu gani?
Cha kushangaza sasa. Si amechukua lile pochi nye pochi nyali na hela. Na kisoswadu kama kisoswadu.
Ina maana ulivyouza biashara shoga yangu kuweka hela katika mkoba?
Niliweka na mwenyewe nilishuhudia kabisa nimeweka. Ila kufungua ile pochi halina hela, kuna kisoswadu kama kisoswadu.
Shoga yangu. Ila sio mbaya shoga yangu, sijali. Sawa shoga yangu. Usijali shoga yangu, wewe pambana, japokuwa imetokea hiyo, yani una kama kawaida tu shoga yangu, wewe pambana, Mungu akujalia, ndio kama hivyo. Ila wewe usijali.
Wewe vipi, mbona hivyo? Eh? Vitu nilivyokuagiza vipo wapi?
Blaza. Ulivyoniagiza hapa, nimeenda hadi road. Nimefika hadi pale. Nimeagiza kila kitu. Baada ya kuagiza vile vitu, nimekabidhiwa. Baada ya kukabidhiwa natoa hela. Kila nikiangalia mfukoni, kila hapo search, hela hakuna.
Saidi, usitaki kunivuruga Saidi. Nakujua ni mdogo wangu. Nakujua kabisa michezo mingi. Nishakwambia punguza michezo. Najua umeenda road huko michezo mingi, au kama hujapoteza umenunua maandazi, si kweli?
Kwa mimi mtoto mdogo, yani uniagize niende road nikacheze hadi natupa hela. Mimi mtoto mdogo. Nakuja hapa nakwambia nimetoka road, nimeagiza kila kitu. Baada ya kuagiza natoa hela, hela sina, nimepoteza, unakuja unanipokea.
Nimekuagiza ile hela, nimekupa 5,000. Nenda road kanunue matumizi, eh? Na njaa hapa nilipo nimebaki, yani sina hata 50. Na unajua katika hichi kijiji maisha magumu. Unaelewa mwenyewe. Unasema enda road umepoteza hela, si kweli? Haya hapa tunaishije hapa, eh? Sababu hela sina.
Utajua mwenyewe bwana.
Ah, nitajua mwenyewe.
La, mke wangu. Hivi haya mambo haya yanayoendelea hapa kijijini, hivyo unayaonaje? Yaani mpaka sasa hivi bado sielewi, kwa sababu hivi tutakuwa tunakula hizi ndizi kibadeni, tunakula ndizi bokoboko, tunakula sijui ndizi sijui kisukari, sijui ndizi manshwele, hivi hapa cha mpaka lini mama watoto eh?
Mwenye hata sielewi kwa kweli, maana hii hali imezidi.
Na wewe mke wangu hata hasira huna Eh?
Mamangu. Nyanyuka. Nyanyuka.
Nini tena?
Angalia mbele.
Ulivyoniamsha hapa nikashtuka, ngoja wako na wageni, maana sasa na mafanya kula kula, vyakula vigumu, chakula hamna, nikajua leo nimeumbuka. Una tena. Oya.
Na.
Oya. Shida nini?
Nilikuwa natoka nyumbani naelekea sokoni hapo, nilikopo na pasenti yangu mfukoni. Lakini nimefika maeneo ya hapa najisearch mfukoni najiona sina pesa, ndo nikaa nahangaika kutafuta hapa. Au ulinionea blaza?
Ehe, niambie kijana.
Anaomba nyanya za 200, ndimu ya 100, kitunguu na dagaa jela.
Ah, sawa. Sasa hapa nyanya moja hapa shilingi 100, hapa 150. Za 50 50 ni hizi hapa hizi.
Naomba 100 hapa.
Za 100 100?
Eh.
Ehe, kingine? Unasema?
Na dagaa jela.
Na ndimu.
Na ndimu. Sio ni 100.
Semaje? Sasa na wewe. Hii baba 200.
Hiyo ndogo ndogo shilingi ngapi hiyo?
Nakufanyia kwa sababu yako.
Basi poa sawa.
Nakupa hii hapa sababu yako.
Kwa sasa uchagua mwenyewe.
Eh. 900 blaza.
900.
Eh.
Kwani blaza sijakupatia hela?
Ah, kwa kweli hapana. Umesema umetoka wapi?
Blaza, mimi sinatoka nyumbani hapo. Mimi si jirani yako blaza, au umedata blaza?
Kumbukumbu hizi. Sasa kwa hiyo umetoka nyumbani kwako unaenda barabarani kutafuta chakula. Umefika kipande hiki hiki unasema hela uioni, si ndio?
Nilikuwa natoka nyumbani naelekea sokoni, lakini kufika maeneo ya hapa tu najisearch mfukoni sina pesa blaza.
Sasa ngoja nimwambie wife akusaidie. Mke wangu mwambie wewe. Si asikii vizuri.
Kama ulikuwa hujui kijiji hiki ndio kipo hivyo. Yaani hapo kama una nyingine uende tu nyumbani ukachukue. Ila kwa hiyo tena kuiona sio rahisi.
Sasa dada yangu mimi napata wapi nyingine? Nikajua labda ndo msaada wa karibu unaweza kunisaidia, lakini unaniambia vitu ambavyo sivielewi.
Ah, we. Sasa nakushauri. Wewe kufanya katafuta hela nyingine mzee, ukafanye mahitaji. Hiyo iliyokuwa umeitafuta kwenye mifuko, kama mifuko ndio hiyo hiyo, basi huko tena hakuna. Hapo umeelewa hapo eh?
Wewe blaza nawe unaniactia bwana. Ah.
Cheke. Huruma ya nini? Ina maana wewe mimi vyako vilivyopotea hapa, wewe uko unafurahia. Ah, huyu kijana mpita njia tu wewe unamjua mpaka
Mungu ile simgeni lazima ununue kwa sababu tabia zake hazizuri.
acha na hayo mambo. Mambo ya hapa kwanza vipi? Maana hapa naona kama mchongo wenyewe wa miogo tu sasa hivi. Hamna unga, hamna nini. Kio keka hela, kupata hela maskini ya Mungu unatoka kwa hapa ni mchongo wa miogo, mpunga viazi vikuu, basi mpaka mchongo wa madafu. Kilichobakia. Kama kuna miogo huko ulobakia, tuendelee.
Blaza. Nakuheshimu. Na wala sijai kuvunjia heshima katika maisha yangu. Unajifunza wizi sasa hivi, si ndio? Wewe ni tapeli.
Blaza, mimi sio mwizi na wala mimi sio tapeli, lakini kumbukumbu ya vyoni. Yaani mimi nilikuwa na hela na nilikuwa na 10,000. Nikategemea nikupatia hela utanirudishia change, lakini nashangaa mfukoni sina hata 100.
Blaza, hizo sanaa sasa zifanyaga muda mrefu tu, miaka mingi tu iliyopita. Sawa? Usilete hizo ngotera zako. Naomba pesa yangu, sitaki masiara kwa biashara.
Basi sema nini kaka? Mimi nakuomba unisaidie kwa sababu nyumbani na mdogo wangu na mpenzi wangu. Kwa nakuomba unisaidie, unipe hivi vitu niondoke navyo nyumbani ili wakaenjoy. Mimi wakati nikirudi road nitakuletea hela yako.
Kwa hiyo nikupe vitu ukaonge, si ndio? Ona akili timamu wewe.
Ndugu yangu, sio wewe nikaonge. Nyumbani na familia na inanitegemea. Kwa hiyo nikisema niache hivi vitu, nikirudi nyumbani mtupu, nitafokewa au nitanuniwa au mdogo wangu atakufa na njaa. Kwa nakuomba unisaidie.
Naona hatuelewani. Ngoja njoo. Blaza, blaza.
Bro.
Sikiliza, sikiliza.
Sikia nikwambie kitu.
Dharau mimi sipendi.
Sawa naelewa, sawa naelewa bro.
Dharau sipendi.
Lakini haki ya Mungu, haki ya Mungu, nimekuja na hela yangu kabisa. Nikategemea nitakugeia, unirudishie change yangu. Lakini nashangaa mfukoni sina hata 100.
Wewe ni mwizi, si ndio?
Blaza, mimi sio mwizi.
Tapeli.
Sio mwizi wala sio tapeli.
Sawa, lete vitu.
Blaza, mpenzi wangu na mdogo wangu ananitegemea.
Naomba ondoka.
Njia uliojia ndio njia kuondokea, naomba uondoke.
Sawa ndugu, hakuna neno. Nisamehe.
Na hiyo tabia yako ukirudia sita siku nyingine nitakutia makofi. Nitakufanyia kitu ambacho hutaweza kusahau katika maisha yako.
Sawa ndugu yangu, nisamehe kwa leo.
Potea. Kana madogo vipi hawa? Ndio mnapozoesha pangine nikiwacha. Wanaenda dharau.
Wali ya nini? Wewe unalia nini? Ha? Wewe unalia nini? Unalia nini?
Unalia nini?
Ushapigwa huko eh? Eti ushapigana huko, sasa unarudi tena na kilio juu.
Mama, ile hela ulionipa nikanunue unga, naangalia mfukoni nataka niichukue, sijaiona.
Mbona kinyonge?
Mke wangu, yaani jinsi unavyoniona nimevurugwa, nimechanganyikiwa kabisa.
Una nini?
Nilikuwaga naelekea rodi kuchukua matumizi hapa nyumbani. Nikachukua shilingi 10,000 nimeenda rodi. Ila nimefika gengeni pale, nimeagizia kila kitu. Ile mhudumu anataka hela yake, nafanya hivi.
Unasemaje?
Hivyo hivyo uliosikia mpenzi wangu.
Sijakuelewa.
Yaani hivyo uliosikia kwamba nimepoteza hela. Kama kuna kipindi nakumbuka mdogo wangu nilimtuma vitu aende rodi, kaenda rodi, akarudi, hana nini? Hana hata 100. Naona cheka nini?
Unaweza anacheka nini?
Unaona?
Mwanangu nakwambia kila siku ukiwa unatoka hapo ukienda dukani unaondoka moja kwa moja, angalia leo hela umetupa. Sasa tunakula nini sisi?
Subiri, subiri. Nilikwambia siku yoyote huyu mwanao namchimbia shimo. Sasa ila leo hii huyu akumchimbia shimo. Maana kila siku haya mambo haya yatakuwa yanajizoesha. Kila siku michezo huyu michezo, kila siku michezo. Mchezo gani jamani? Hebu niambie. Saa hizi unga huu wewe unaambia hela unga imepotea. Mimi naenda kulimaje kwa shamba bila kula?
Mume wangu tena na wewe kuwa na huruma kidogo. Mwanangu, nakwambia kila siku kutoka hapa huwa unatembea usicheze cheze njiani mwanangu. Ah, tunakula nini saa hizi? Haya sasa. Lakini sio mbaya mwanangu, sijali. Ila siku nyingine usirudie.
Haya mambo haya.
Sawa mwanangu eh?
Haya mambo haya wewe ndo unayalea.
Usirudie siku nyingine.
Wewe haya mambo ndo unayalea.
Ah,
Endelea kuyalea. Na mimi naondoka hapa nikiwa nataka kula.
Umekuja. Mwanangu sasa nikwambie. Kama nilivyokuambia.
Kumbe kimekatika.
Siku nyingine usirudie. Twende ndani tukaangalie. Kuna 200 yetu pale kidogo. Tutanunua ugali mwanangu.
Huyo siku zile nimetoka rodi. Nimemkuta yupo pale baada ya kutupa hela. Nakuja pale namueleza kwamba hela nimepoteza, alinipokea sana kama mtoto mdogo. Leo hapa leo analalamika. Vipi bro?
Kile kitu kilichotokea leo na mimi kimenikuta.
Kwa hiyo nataka usemaje? Na wewe leo umekuwa mtoto mdogo uko unacheza?
Sijamaanisha hivyo mdogo wangu, lakini imeniuma sana.
Hivi.
Sawa. Vipi hajakuumiza?
Hajaniumiza.
Pole sana.
Asante. Asante kakangu kwa msaada wako.
Usijali. Hajakufanya chochote kweli? Ningemkamata angekoma.
Asante sana.
Usijali. Asante sana.
Baba, mama ndugu yangu, mbona unatembea kama umepoteza saa ndugu yangu?
Freshi.
Mbona kama unajipiga piga mifuko? Shida nini kaka?
Tayari.
Ha?
Tayari.
Tayari? Tayari nini?
Hapo hapo kwenye tayari sasa baba.
Mfuko una kitu.
Aya.
Mifuko meupe.
Aya.
Yaani maana yake kwamba unaonekana sasa ulikuwa una hela, afu ile hela uliokuwa nayo mfukoni maana yake imepotea.
Baba jibu hilo.
Wewe mimi nilichokigundua, ukiacha matatizo ya hapa kijijini, mpaka watu binafsi wana matatizo yao. Wewe una akili timamu. Matatizo ya hapa kijijini wewe unayafahamu na unayajua. Haya, kichokufanya ukafanya kazi zako huko upate 200 yako mwenyewe maskini ya Mungu mtoto watu ya ugali ukaitia kwenye mfuko wa suruali. Ni shida nini? Na unajua majanga ya hapa kijijini. Hujafanya makusudi wewe?
Baba we. Kile kasenti nilivyokipata mimi, nimekakunja kunja, nimetia mfukoni nikajua kwamba hakipotei. Ndio ilivyo ndugu yangu.
Mimi nakushauri jambo sasa. Kwa vile hela ya msosi imepotea, mimi mwenzako pale nimetoka kuna wiki ya pili, sio mwezi wa pili huu, pale ni mwendo wa miogo, mwendo wa viazi vile viazi vikuu, mwendo wa viazi vitamu, mwendo wa ndizi mviringo, ndizi kaba nini hizo? Hizi nini hizi?
Tai chi.
Ndizi kibadani, nikibadilisha ladha kidogo, nimekula bokoboko au madafu nimeshamaliza hapo. Na kushauri na wewe. Kwa vile una hela, nenda kamalize.
Sasa baba, hauna kaloko shilingi 2000 hapo ni azima?
Na msuli huu wewe 2000 naiweka wapi? Eh? Umelogwa eh?
Wewe mwanangu Side. Vipi hapo?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naona ile.
Fresh.
Mboni kimya mwanangu sele mazingira.
Da. Mangu mashine zimetengua siku ya tatu leo mwanangu hajafanya kazi.
Siku ya tatu?
Siku ya tatu hapo kwambia yani mashine zote zimegoma.
Kwa hapo na harakati gani za kusuza mashine bwana?
Mimi sielewi hapa, si unajua bosi tena hayupo. Hata sielewi yani hapa nini yani sielewi.
Mimi nimekuja hapa na shida ya buku tu mwanangu.
Unakishipa?
Yaani hapo unaponua ndugu yangu hapa. Ile safari ndo ile.
Ile something now ulioniambia.
Hiyo hiyo baba. Ndo naenda leo. Maana kila nikivumilia naona wazi kabisa kwamba pengine kuna watu wamepanga ile mifumo ya nini inaitwa ile Wizara ya Mapato TRA. Si unanielewa? Kwa sababu usione nimevaa huu msuli ukajua labda kuna namna gani humu kupo furu. Lakini nashindwa kuvaa suruali, vitu havikai.
Sasa ndugu yangu hiyo something now hapo unavyoenda huko una uhakika bwana kitafanikiwa?
Ah, hapo kwa mazingira ya buku. Yaani hapa yani. Yaani hapo unavyoniona.
Kama nilivyozaliwa ukiacha hizi nguo. Kama nilivyokuambia, yani siku tatu mzima hatujafanya kazi. Ni hapa sasa sielewi.
Siku tatu wapi mwanangu? Yaani ndio useme siku tatu mwanangu, ndio useme hela huna wewe.
Afadhali ninge mashine ngobo zangu au yani mimi ndio bosi. Mimi sio bosi. Hapa nafanya kazi nalipwa. Yaani sio kama mimi sio bosi. Ingekuwa bosi sawa. Kama mimi siku tatu tu sijafanya kazi, buku sikosi. Ila mimi hapa sio bosi.
Wewe una asili ya uchoyo, mimi nakupanga bwana.
Wewe uniamini?
Sio kama sikuamini mwanangu, sema una asili ya uchoyo. Sasa baridi mwanangu nitakuonesha. Bosi alikuta ile baridi mwanangu. Unijui vizuri Side. Nitakuonesha.
Wamefikia huko.
Kumbe nifikia wapi?
Yaani nakwambia hela sina, unaniambia utanionyesha. Yaani hela yangu hapo.
Hapo kwenye kufanikiwa hapo ndo mpaka nikifika. Kwa hiyo jibu nitakalolipata lolote lile nitakufahamisha.
Basi sawa, mimi mwenyewe hapa naelekea huko kwenye something now zangu.
Ah, ulikuwa unaenda hivi?
Mm.
Basi sawa, kuna kanauli kidogo nataka uniongezee safari yenye pesi.
Mimi mwenyewe hapa tangu haya mazingira sitembei na chochote hapa.
Ah, basi sawa, mimi ndo naenda.
Jamani, tekea maji haraka maana toka muda ule kisado kimoja tu.
Unaona kazi rahisi? Umekasha mtumbo tumbo wako tu hapa.
Kazi rahisi wapi umezidi kujiendekeza?
Sawa.
Shoga zangu ni
Umbea gani tena?
Si mnamjua yule mzee Puga?
Kafanyaje?
Jamani, mzee mchawi yule, sijawahi kuona. Unajua mzee mchawi?
Mimi mwenyewe najua hilo.
Yaani mzee mchawi chuma ulete. Juzi tu mama wa watu katoka kupika maandazi. Hela zote kamchukulia. Mzee mchawi.
Ah, jamani. Kwani hao waganga kilichofanya wasikae vilingeni kwao kitu gani? Eh? Mgonjwa nimefika hapa toka saa ngapi si mganga hayupo? Ah, hawa waganga wana kila sababu ya kupigwa na vibao hawa. Vibao vinawahusu. Ah, sijamuita. Mganga. Mganga? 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 Mpaka kofia imevuka. Ah, hivi kakaba. Unakuja hivi kwa pressure, tuna pressure mganga. Mambo kaza tunafanyana mganga.
Muhole kikwachi. Muhole kikwachi.
Ah baba, Kiswahili kidogo. Hizi kile sisi wengine baba. Tumetokea mbali, Kiswahili kidogo.
Umetoka wapi kijana?
Ah, mimi nimetoka kijiji cha pili tu hapo, sio mbali, nikipanda ule mlima pale chini, ukipelemsha ule ukipandisha, mimi ndo nimetoka kijiji cha pili.
Chamani chimwidilidi.
Eh?
Mwidilidi chamani. Mulembelachi, mulembelachi.
Ah, mganga bwana nichanganya. Ah, mambo kulimbilachi hapa, kulimbilachi ni kulimbilachi nini hapa? Eh?
Shida nini?
Upo tabu za taarifa? Sipo. Tena sipo tu unitoyo.
Vipi, mbona uongei?
Aka! Sijasema, nimesema saa ngapi?
Aka, tupe umbea basi shoga yangu.
Ah, sawa. Hapo unataka nini hapo ndo pazuri. Sasa mganga, mimi nimekuja nina shida. Shida yangu mimi mganga, nilipotokea huko. Umeona huu msuli? Umeona huu msuli? Navaa huu msuli babangu sio kwa kupenda. Yaani mimi ni mkulima mzuri tu. Si umeona yeye umepanda mananasi hapa? Midizi sijui midile gani umepanda hebu hivi uganga huu umeota hapa hapa. Mimi nilipotokea nafanya kazi kama hizi.
Sema aliyokuleta.
Nakuelekeza.
Mimi nalima mkulima mzuri tu, napata hela mimi, napata hela maskini ya Mungu, nauza mazao yangu mimi, lakini kitendo cha kuweka mfukoni tu ile hela nikiweka tu imeondoka mganga. Yaani hapa hapa kulia sio kulia, kucheka sio kucheka, yaani hapa nipo kati kwa kati mganga. Ndio wale kwa nije kwa wewe unisaidie.
Tatizo mkavaheshimu vakulungwa. Kila sehemu pave vakulungwa.
Eh?
Mukavaheshimu vakulungwa.
Ah. Sasa mganga, mimi hapo kote ulipoongea hapo sijui sijaelewa kifupi. Nimeelewa sehemu moja tu uliponiambia kuhusu mambo ya wakulungwa, sababu tunasikia mpaka nyimbo zinaimbwa wakulungwa na sisikia sikia zile nyimbo. Lakini mambo mengine yote sijaelewa. Hebu nitafuatilie baba.
Amuwaheshimu wakubwa. Kwenye hivyo vijiji ambavyo mnaishi, ujue kuna wakubwa kwenye kijiji. Hakuna kijiji kilichokosa mkubwa. Umesikia kijana? Hey, shida kahawa.
Sasa mganga, samahani babangu, sio kwa sema labda huyu mtu kaja hapa kaja kunisema, kaja kunisimanga, kunitukana. Mimi lengo langu, yani naona kama ulipoongea wewe huko na nilipoongea mimi kama hatujaelewana hivi. Haya, mfano nikuulize wewe mganga, swala tatizo kahawa na kupotea kwa hela kwenye mifuko yangu au mifuko ya wanakijiji wote, ina masuala ya kahawa inahusiana nini? Pia inawezekana vipi kahawa kuingia kwenye mfuko wa mtu ikachukua hela ikaenda kutumia yeye?
Wazee wakiwaomba 200 wanywe kahawa, nyamu wapi?
Sasa wewe mganga, jamani mganga, mbona kaunichuche mganga?
Hey.
Hey, jamani. Uganga huu jamani wa wapi? Uganga huu mpya we. Kuruka ruka tu, kuruka ruka tu. Alikuja pole pole uwezi. Kuruka pole pole uwezi baba eh? Angalia we kile sisi pressure. Unaweza tukaona kwa pressure. Alafu uganga wako mimi sijauelewa mganga. Ukweli niseme, huko ulipondokea huko nenda, lakini mimi uganga wako sijauelewa. Wewe mjinga. Na ipo siku kuja na kiberiti, kakuja na moto. Samahani kumbe kiberiti moto sawa. Kuja na kiberiti na mafuta ya taa. Kila vingi yote moto hivi. Maana waganga mji huu mnaonekana ni waongo. Mbavu. Masuala ya kahawa na kupotezana kwa kuhusiana nini? Wewe mganga umepitia hapa? Umepitia hapa na kuuliza? Nini?
Unaogopa? Unaogopa? Nilikwambia. Nilikwambia Side, nitakuonesha.
Yangu.
Hebu niambie kwanza. Unatoka wapi saa hizi?
Eh?
Toka jana usiku ulivyotoka hapa nyumbani ndio narudi sasa hivi mume wangu hivyo kweli jamani?
Yaani hapa mke wangu nimetoka huko kwa mganga. Ile safari yangu nilokuambia ndio nimekwenda mke wangu. Haya mambo mengine mke wangu sio kunipatiza mbele za watu hivi makelele majumba watu wananisikia tena huko najua na baba fulani karudi jamani eh? Hebu poka kidogo tukae hapa mke wangu tuwazungumze, nikwambie nilipotoka wapi. Ndio maana sijarudi mama yangu.
Ukae na nani kila siku ndio ulivyozoea tukae tukae tukae. Mume wangu leo uniambie umetoka wapi mume wangu niambie kila siku nimechoka.
Na sasa umefika muda wangu kukuonesha. Wewe unakoninyima mimi buku. Wewe sasa ngoja nikuoneshe.
Hey, jamani. Wewe mwenyewe unanijua. Afya yangu wenyewe hii mgogoro. Mara spana mara nati. Mara spana mara nati. Utaniua mama, nisikilize kwanza. Sijala kwa Shura Kiuno, sijala kwa Mama Juma, sijala kwa Bibi Titi, sijala kwa mtu wote. Mimi nimetoka nilipotoka safari yangu tunaongea ile ndio nilienda jana. Jana kutoka na hapa ile kurudi kule mimi tena. Kwa shida, kwa mimi naomba unisamehe kidogo. Tukae mama. Tuzungumze, nikwambie, kanikuta.
Ndio kawaida yako.
Ana. Najua wewe mke wangu mimi nimekutoa mbali. Kule nyumbani kule kwenye miogo, tukila miogo, tumepata hela, tumeoana, tumelizika na hali yangu. Mimi mwanangu, kutafuta mwingine mama.
Mwingine lakini sirudi.
Sio, umeelewa mke wangu? Mimi Nilipotoka na hapa jana sijalala kwa mchepuko, sijalala kwa nani wala kwa nani. Nilipotoka na hapa mimi moja kwa moja nikawa naelekea safari yangu ile nilokuambia. Unaelewa? Nilipotoka mimi hapa moja kwa moja nikafika mbele kule, nikakutana na rafiki yangu yule nani yule piga ngoma yule, piga ngoma yule. Nilipokutana naye mimi nikaongea naye ndugu yangu vizuri, nikamwambia ngapi? Kwa mganga. Sasa basi. Kwa mganga watu vizuri, nimeongea na mganga vizuri, nimemwambia shida yangu mganga ile iliyonileta pale kwake. Unaelewa? Ananiambia mimi nimemwambia bana, mimi matatizo yangu naona msuli unaovaa huu. La mimi kenke kama ni suruali zikae. Kwa maana nikivaa suruali mimi nanichubua, bwana nivae nini msuli? Mganga ananiambiaje? Kweli tatizo lipo na lipo kweli kijijini kwenu. Lakini tatizo kubwa kahawa.
Kahawa? Sasa mume wangu kahawa yaani hapo hiyo kahawa ina tatizo gani?
Tatizo kahawa. Hapo kuna tatizo gani ndio kunanichanganya mimi hapo? Kwa nini mimi nimwambie na tatizo la kupoteza hela? Alafu yeye aseme tatizo kahawa. Ndio hapo jana mimi nikachoka miguu, nikachoka mwili, nikachoka vibration zote zikawa hazifanyi kazi vizuri. Ndio nilikuwa na bora lale wapi? Kilingeni. Hapo alikuwa ananiambia tatizo kahawa tu, nikaona mganga pengine ndio wale wa Facebook. Anaweka mshaka amekaa hivi, alafu na yeye mganga. Nikaona huyu mimi niondoke. Kweli anasifika mganga mkubwa kijijini kwetu. Lakini kwa maneno aliyoniambia mimi, nikaona
Helo, ila unajua nini mume wangu? Huenda mume wangu utakuwa umemuelewa vibaya. Labda alivyokuelekeza yeye na ulivyoelewa wewe tofauti. Itakuwa labda mume wangu umeelewa vingine na yeye amemaanisha vingine. Kwa mimi nachoomba uende tu kamsikilize tena. Kamuulize tena hiyo kawa amefanya nini?
Hapo jana mke wangu kama wewe na mganga kama mna njama kutoka kuniua, kwa sababu kutoka mganga. Jana nimelala bila kula kule. Kachinja kuku, yule mganga za roho mbaya, amechinja kuku mzima mzima, nimemuona kuku, amemnyonyoa vizuri, amemweka ndimu ndimu, pilipili, amekula peke yake. Mimi nimelala bila kula pale jana. Alafu leo napenda
No.
ai, eh? Jamani, ila kule mimi nienda kuanzaje? Na yule mganga jana anakaa na kisirani sababu yule mdomo wake umekaa hivi. Yule atakuwa na kisirani.
Mkuu, Nyamshati alisema leo kuna kikao cha dharura, lakini mpaka muda huu hajafika. Nini maana yake? Analeta dharau.
Itakuwa analeta dharau sasa, tunaanza kutaniana. Mbona kikao cha dharura? Kuna nini?
We tipwa tipwa vivulanya, mbona upo kimya? Una taarifa ya chochote?
Oe, mbona sikutoa masikio yako hayo siku hizi yamekuwa mabovu? Eh? Hey, hujanisikia? Nakwambia mbona unasikutoa hayo masikio yako siku hizi yamekuwa mabovu?
Hakuna bwana. Unajua haya mambo kila anavyozidi kwenda mimi ananichanganya.
Vipi hivyo?
Hapa kwenye kivipi hapa ndio napataka. Haya mambo yanayoendelea hapa kijijini hapa ndio yananichanganya. Hapo mwanzo nilikuwa najua pengine labda mke wangu ananipiga ndole.
Ndole.
Yaani ananiibia.
Madole.
Ndole.
Dole.
Yaani manake ananichukulia au ananiibia. Lakini nikachunguza toka nimemuoa mke wangu mimi yule mpaka leo hajawahi kunifanyia mambo ya ajabu kabisa.
Kabisa?
Hela zinapotea.
Hapo sasa na mimi nakumbuka.
Amweke hela mnatafuta?
Hela zinatafutwa, ndo hazikai.
Hapo hapo kwenye kukaa hapo ndo nataka nije sasa. Mnaona huu msuli mnaovaa? Yaani huu msuli mnaovaa hapa kwa sababu sio kwamba labda ile maisha yamenipiga sana hela kununua nguo tena. Huu msuli naupiga hivi kwa sababu mimi kia nikikambela mfukoni hazikai. Sasa nimeona kuvaa suruali kila siku nisije kachumuka kwa mambo yasiyokuwa na mipango. Sasa basi mimi kuna sehemu nikaenda kwa huu mzunguko unaotokea tokea hapa kijijini kwetu kuhusu mimi mambo ya kupotezea hela. Ananiambia tatizo kahawa. Kahawa. Kuna tatizo. Nikaona kabisa.
Hapana.
Mkuu, Hizi ni dharau. Haiwezekani Nyamshati atoe taarifa kwamba kuna dharura alafu mpaka saizi hajafika. Mkuu ndugu yangu, fanya maamuzi.
Nyamshati.
Naam mkuu.
Ushaanza kuzoeana sasa hivi eh?
Hamna.
Ushaanza kuvunjana heshima hapa?
Hapana mkuu.
Imekuwaje umechelewa kwenye kikao?
Mkuu, nilikuwa na dharura kwa sababu nimepitia mara moja. Na nimechelewa.
Ulipitia wapi? Na ulikuwa unafanya nini?
Katika harakati za kikazi. Wakati nipo njiani kuna mtu alizingua. Nilikuwa narekebisha kwanza mipango, pembeni ndo nije huku.
Nyamshati, na huyo ni nani ulokuja naye?
Hii ni zawadi nimeleta kwa ajili ya kesho sikukuu.
Nyamshati, mbona nyama yenyewe ya kesho inaonekana imezofika, imekonda konda? Futa lipo kweli humo?
Hamna, haijavionda bali imenona tu. Ngoja kesho ukila ndio utajua kama imevionda ama la.
Nyamshati.
Naam mkuu.
Iko nini uchabeba huko nyuma?
Hii ni redio kwa ajili ya kesho kwenye sikukuu yetu. Ni maandalizi madogo madogo tu, haina shida.
Kama unavyojua ugonjwa wangu kikafilimbi kapo sahihi.
Kifilimbi kipo na kimenona vizuri tu, usiwe na shaka. Na Bonge alisema yeye anataka kishundu. Ni hiki hapo leo atakipata kwa huyu jamaa.
Ila mkuu ndugu yangu, safari hii kishundu zamu yangu.
Tangu nizaliwe sijaona nguo na yavaliwa, tangu nizaliwe na nguo ya sanda yavaliwa, tangu nizaliwe na nguo ya sanda yavaliwa, tangu nizaliwe. Ai! Wanga wanalia ukiwa, wanga wanalia ukiwa, wanga wanalia ukiwa, wanga wanalia ukiwa, wanga wanatetemeka, wanga temeka. Chawi usimpe mwana kulea, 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 chawi usimpe mwana kulea.
Ah, mganga huyo.
Toka!
Samahani, nilisahau babangu.
Viatu weka nje.
Nilisahau baba, samahani baba. Unajua tena kuvurugwa kwa mzee wangu. Samahani baba. Nimekoroga mizimu eh.
Vibaya mno.
Mizimu imekasirika eh. Niombee tu mimi nimevurugwa babangu, nimevurugwa. Nisamee tu baba eh. Iambe tu mizimu huyu kijana kateleza. Nimetoka kwenye milima ndo baada kidogo hapa siropu imenichanganya. Samahani mganga.
Tangu nizaliwe sijaona nguo ya sanda yavaliwa, tangu nizaliwe
sijaona nguo sanda kuvaliwa, sijaona nguo sanda kuvaliwa,
tangu nizaliwe tangu nizaliwe sijaona nguo ya sanda yavaliwa, tangu nizaliwe
sijaona nguo sanda kuvaliwa, sijaona nguo sanda kuvaliwa.
tangu nizaliwe Naona kijana umekuja tena.
Baba.
Leo nini kimekuleta? Wakati wewe ulisema hapa utakuja na kibiriti, utakuja na moto, utakuja na mafuta ya taa, utachoma kilinge changu. Nini kimekuleta?
Hapana. Niliwahi mimi tangia muda.
Koma. Koma, koma. Unataka kila siku unenepe wewe tu. Alafu sisi tukondeane, tuonekane tuna ukimwi, si ndio? Koma, mbwa.
Alafu wewe Bonge, kila siku unapenda kwa kelele kwa nini?
Mkuu ndugu yangu, kwa sababu kesho ndo kuna sherehe yenyewe, wacha nikajisnapishe, nikajipige snap. Mkuu, ni snap kidogo.
Ah, mganga kwa anasikia? Ulikuwa Wapi mganga wewe? Ulikuwa wapi mganga? Wakati mimi naongea mwenyewe, nilikuwa naongea mwenyewe tu kujifurahisha mganga. Nichome wapi?
Mara mimi mganga Facebook. Leo hii nini kimekuleta tena?
Mama, kweli nilisema. Ulikuwa wapi wewe mganga? Tena naongea mimi wewe.
Hapa ni nyumbani kwangu. Hapa teseme.
Nilisahau.
Hata useme nini kwenye nyumba hii, mimi nitasikia. Hey.
Kweli mzee wangu, kweli kweli. Kweli mimi mama nimezungumza, au niliyasema maneno yote hayo. Lakini mganga na siku nyingine huo kidogo unajificha ficha, pengine yeye anakupita mganga, lakini haina shida mganga. Mimi kwanza nashukuru kwa kunipokea tena, maana nilikuwa wewe unanifukuza gengeni kwako, nimeshaondoka. Mimi bwana nimekwama.
Hey. Nani nilitaka kukufanya kitu kibaya?
Toba. Toba toba toba.
Sema wakubwa wakanikataza. Hey.
Wakorongwa eh?
Hey.
Ah. Wage kofia, wapiga wage kofia hiyo. Waambie wale.
Hawavai vitu hivyo. Hey.
Sawa. Sasa mganga, nashukuru sana mganga.
Hey.
Kusema ukweli kwanza nawashukuru Wakulungwa. Umeelewa? Kwa sababu kama sio Wakulungwa kukwambia usinitoe mshipa, pengine hizi kweli kwa mzuri una mshipa nisingepata tena suti yangu. Mali kwa na mpango jambo hili likipita ninunue suti nivae. Umeelewa?
Kila kitu kinawezekana.
Kinawezekana eh?
Kila kitu kinawezekana.
Basi mimi nashukuru Mungu. Tena naomba Mungu akugee moyo huo huo. Umeelewa mganga? Hata mimi nyumbani kwangu kusema kweli mganga sina kitu. Maana mambo ya hela sijui nini hapo na sijachuma sina nini mfukoni kwangu. Ila pale kwangu nimepanda midizi midizi. Nimepanda vile viazi vya chini vile viazi vikuu, nimepanda na nini mzee? Unajua mganga? Vile zinaitwa ndizi.
Hata hivyo mimi Mungu mwenyewe atanilipa. Umemaliza.
Ha?
Nashukuru kwa kulifahamu hilo.
Baba.
Ndiyo, nashukuru. Hii ni tripu hii kimeisha.
Ha?
Hiko kijiji kimeisha.
Ah!
Hey. Na mimi nimechoka. Yaani wazee wa miji hii watoto hawavai, hawapendezi, hawafanyi maendeleo.
Kweli baba.
Vijiji vinazidi kufubaa.
Kweli baba.
Kwa nini? Mimi nikiwepo.
Kweli baba. Kweli baba.
Sitajawahi kushinda kitu.
Ah! Asante baba.
Nitakuja.
Asante baba.
Nitakuja.
Asante baba. Yaani mganga mimi nasema hivi, yaani samahani mganga. Yaani freshi.
Nitakuja.
Umeelewa?
Lazima nije.
Asante baba. Mimi nitashukuru sana mganga. Haya mambo yafike mwisho.
Yamefika. Yaani hapa ndo mwisho. Kwa mganga Chita hakuna kinachoshindikana.
Ah, asante baba.
Ndio maana ulipozungumza nilikusikia.
Asante baba.
Hey.
Asante baba.
Hey.
Ah. Mganga huyu.
Katundu pe pepe katundu pe pepe. Hey, nipeleke kwetu katundu pe pepe katundu pe pepe. Haya. Hey, nipeleke kwetu katundu pe.
Nipeleke kwetu.
Unaweza ukaenda. Hey.
Asante mganga baba.
Sasa.
Asante baba.
Haya.
Nivae au niondoke vipi? Kavalie mbele. Haya. Ah, mganga huyu.
Jana habari yako? Unaza kweli? Naona huko. Hivi nilikuwa namuulizia huyu rafiki yako Safi sasa hivi yuko wapi?
Ah, ile kishipa.
Ndio huyo.
Ah, kiukweli sifahamu.
Hafahamu kweli? Sasa kamueleze. Hizi habari za kufuatilia fuatiliana tutafutana ubaya. Na wewe unaingia katika mtumbo wa kibwengo, utakuja kukuta, utakuja kujua mwenyewe kitu gani kitamkuta. Sio, unanielewa? Ah, mimi sina muda. Hey.
Habari zenu wananchi wenzangu. Salama. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa. Na lengo kubwa kukamilisha shughuli yetu na tuondoke salama, tumalize salama.
Ndio.
Wananchi, nimekuitieni kuna kikao. Na kikao hiki kumtambulisha kuwa mgeni wetu ameshakuja. Mganga aliyokuwa kushoto kwangu, huyu ndio mganga.
Mwenyekiti, mbona mganga kama wa Facebook?
Mganga huyu nimemleta kwa niaba huyu Chumaulete ambaye anatufilisi sisi katika kijiji chetu. Hatununui sabuni, hatununui samaki mkubwa, hatununui kitu chochote na tufanye chochote, anatufelisha katika malengo yetu. Kwa hiyo tumechoka kulegeshwa nyuma.
Mwenyekiti, hata mimi nilikuwa nataka kufungua msingi wa kuuza vitumbua lakini naogopa Chumaulete. Kwa kuwa mganga kaja, kwa tunashukuru. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kumuita mganga, ndio huyo aliyoko kushoto kwangu. Atanyanyuka, atajitambulisha. Karibu sana mganga wangu.
Asante sana ndugu mwenyekiti, nashukuru kwa kunikaribisha. Habari zenu sasa hivi? Salama. Kwa majina naitwa Rashidi Shaibu Chite. Jina langu la kazi natumia Chite. Nimefika hapa kwa nia na mazumuni jambo moja tu, kwamba nimekuja kufanya kazi. Sina mengi ya kuzungumza sana. Kesho ndo ataonekana mbaya ni nani katika hiki kijiji. Uvaaji wangu usiwatishe. Mimi ndo Chite. Hakuna mtu mwingine wa kunitisha katika hiki kijiji. Naamini kesho nitafanya kazi na mbaya mtamjua. Mtapata pesa za sabuni, mtapata kila kitu. Shida yenu hapa imefika mwisho. Haitatokea tena. Asanteni sana.
Hey, hapo mwenyekiti hujakosea. Yaani huyo kesho mimi mapema kabisa namfuata. Kila nyumba, kila mtaa napita naye. Yaani mwenyekiti hapa umemfikisha sehemu salama.
Ndio.
Kila sehemu huyo.
Yaani mimi hapa nasema yote yaliyoongelewa hapa ni mchele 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 mchele. Mwenyekiti, haya mambo tumeyasimamia muda mrefu. Baba kuibiana ibiana hela shakuwa mtihani. Huu msuli kuvaa nishachoka.
Ndio.
Ndio mwenyekiti. Mmenielewa? Kuvaa misuli nimechoka. Ah. Jamani, baba huko anaondoka. Wewe mimi nacheka nini? Wenyewe mko wangu. Ucheka mko wangu kusema mimi vitawahusu. Mmefuata vikao, mmefuata kucheka watu.
Mimi nimemsikia mganga na nyewe wenzangu nadhani mmemsikia.
Ndio. Umemsikia.
Kwa hiyo kesho ni siku ya kazi. Kikao nimekifunga.
Mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Ondoka. Fanya haraka. Funga mlango.
Wangu.
Haraka. Haraka. Mtoto kwa.
Mtoto kwa mama. Kweli.